Unapotenda mema,
Oh, mama.
wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana.
Oh. Amen.
Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana.
Haleluya. Muraryohewe ntabwo muryohewe? Umva, utaryohewe nta nubwo azaryoherwa. Wapi?
Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Palikuwa na mama mmoja, jina lake Tabitha.
Alikuwa na huruma na upendo.
Mtu wa Mungu alipowaona wenye shida, aliwapa msaada, hakujisifu. Alipofariki watu wengi wakamlilia Tabitha. Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Tunatoa msaada au tunataka sifa?
Kuonekana mwema kwa jamii
Na huku wajisifu. Watu wengi hujionyesha kuwa hujali na kusaidia, lakini mioyo yao ndani imejazwa majivuno nazo anasa.
Unapotenda mema,
Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana.
Matendo yako mahali pote yashuhudiwe na watu, uepukane na Wengine wapate kumwona Bwana kupitia matendo yako.
Kwa hayo matendo yako ndugu, wajiwekea hazina kwa Bwana, na tena utende yote kwa moyo nawe utabarikiwa. Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Unapotenda mema, wewe nyamaza tu, wala usijisifu, utaona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Mungu hatakuacha kamwe. Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha kamwe. Asili ya Mungu ni upendo. Sio kwamba Mungu ana upendo tu, bali yeye ndiye upendo wenyewe. Mungu mwenye rehema na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili na kweli. Huyu ndiye Mungu wetu mwenye uwezo wote mikononi mwake. Mwake.
Mikononi mwake.
Mwake. Upendo ni kanuni kuu ya serikali ya Mungu mbinguni na duniani.
Matendo yote Mungu anayofanya, iwe ni kubariki au kuhukumu, yanatokana na upendo wake. Anatupenda kwa mapana na marefu, kwa kimo na kwa kina. Ni upendo upitao ufahamu kwa jinsi
Ulivyo, oh, oh, ulivyo, oh, oh, ulivyo, oh, oh, ulivyo, oh, oh.
upendo, upendo ulivyo,
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Mwamini Yesu leo unufaike na upendo wake.
Yesu Kristo ndiye kioo cha tabia ya Mungu. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Rehema na ukweli utangulia uso wake, anatupenda kwa
Wala kuyumba kulingana na nyakati. Upendo wake ni thabiti, haubadiliki, wala kuyumba kulingana na nyakati. Si kama upendo mwanadamu usio kitu, si kama upendo mwanadamu usio kitu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Mwamini Yesu leo unufaike na upendo wake. Mwamini Yesu leo unufaike na upendo wake. Tuonyeshe Yesu, twataka tumwone. Tuonyeshe Yesu na sisi tumwone. Wayunani wakasema, njoo Filipo, tunamsikia tu, twataka tumwone. Tuonyeshe Yesu, twataka tumwone. Tuonyeshe Yesu na sisi tumwone. Wayunani wakasema, njoo Filipo, tunamsikia tu, twataka tumwone. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina.
Yeah, kumjua Yesu ni zaidi ya vitabu, kufafanua katika maombi yahitaji basi aingie ndani yako, akubadilishe, usijidanganye. Ewe moyo nani, shuka mavumbini, shusha moyo wako miguuni pake. Ondoa kiburi, Yesu ni mpole, jivune
Daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo, mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Maneno usiogope wala usifadhaike yamerudiwa zaidi ya mara 365 katika Biblia. Kila siku mwaka mzima Mungu anatukumbusha tusiogope. Inaonyesha jinsi Mungu anavyotaka tuishi katika imani, na anaahidi uwepo wake. Yeye ni msaada na nguvu kwa wote wamtegemeao. Yeye ni msaada na nguvu kwa wote wamtegemeao. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, Mungu anatuwazia mema, anashughulikia jambo lako. Subiri, you are the next one to receive your miracles. Anashughulikia jambo lako, subiri, you are the next one to receive your miracle.
Mungu anajua kila kitu kuhusu maisha yetu, hata nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa zote. Kila jani linalochanua, kila ua linalochanua, kila nyota angani.
Ana vitu viumbe vyote kwa majina yake, amekumbatia dunia kwa ishara za huruma zake. Yeye anajua, anajali, anatupenda, tusiogope. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, Mungu anatuwazia mema, anashughulikia jambo lako. Subiri, you are the next one to receive your Miracles. Anashughulikia jambo lako, subiri. You are the next one to receive your miracles. Usiogope, huu ni wito wa imani, sio tu maneno ya faraja. Mungu anatuagiza tusiogope, kwa sababu uwepo wake, uaminifu wake na upendo wake usiobadilika uko nasi. Tukimkabidhi maisha yetu, hakuna kitu cha kuogopa kwa ajili ya kesho na nyakati za hatari. Bwana atatupigania hadi tutanyamaza kimya. Bwana atatupigania hadi tutanyamaza kimya. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, Mungu anatuwazia mema. Anashughulikia jambo lako, subiri. You are the next one to receive your miracles. Anashughulikia jambo lako, subiri. You are the next one to receive your